Wanawake wenye asili ya Tanzania katika kaunti ya Taita Taveta waliopendana na kuoleka huko hawana furaha, kwani serikali imekataa kuwapa vitambulisho licha ya kuishi humu nchini kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Wanawake hao wanasema kwamba juhudi zao za kutafuta vitambulisho kupitia kwa machifu vimegonga mwamba, juhudi hizo zimegonga mwamba, huku wakihofia kwamba huenda wakakosa hata urithi wa mali za mabwana zao. Mwanahabari wetu wa Taita Taveta Hezron Kimari amekutana na wanawake hao na sasa anatuarifu.
Kama tunavyofahamu ni kwamba mapenzi hayana mpaka, lakini kwa wamama ambao wanaoishi kaunti ya Taita Taveta hasa maeneo ya Voi ni kilio kwao. Hivi sasa nataka kuungana na wamama hao ambao unaona nyuma yangu, watueleze, je, kilio chao ni gani? Je, wanafurahia mapenzi kuolewa Kenya ama hawafurahii mapenzi? Pengine watupe taarifa zaidi.
Sasa tumeolewa miaka mingi tu huku Taita. Tukiwa tumetoka Tanzania, sisi ni Watanzania, tuko huku Kenya tumeolewa. Sasa muda huu tumeolewa hapa, tumeishi miaka mingi tu. Mkiniangalia umri wangu, nina miaka 54, niko na wajukuu na vitukuu viko njiani. Lakini kusema ukweli, tunanyanyasika sisi kama wanawake kwa sababu hatuna vitambulisho. Zaidi haya hapo, kuna vikundi vingi vya wakina mama hapa. Ukienda kikundi unatakana kitambulisho, kuna loans unatakana uchukue. Lakini sasa unashindwa kwa sababu sasa huna kitambulisho. Unapoenda unaulizwa kitambulisho, inabidi urudi nyuma. Sasa inakuwa kwa kweli tunabaki nyuma na maendeleo mengi tu tunabaki nyuma. Sasa tulikuwa tunaomba tu serikali ituangalie sisi wamama ambao tumeolewa huku hatuna ID. Tunateseka sana na tunanyanyasika. Yaani kiufupi ni kuwa tunadhulumika wakina mama. Sasa tunaomba serikali tuangalie kwa upande huo sana. Tumenyanyasika siku nyingi, miaka mingi. Hivi sasa hivi nikiambiwa nirudi Tanzania nitarudi wapi? Familia yangu iko hapa, watoto. Hata leo hii bwana akifa na sina ID, sitabidi nidhulumiwe kwa sababu sasa kila kitu ni ID.
Kila tukipigiwa firimbi tufike huko kwa Madam Chifu, tukifika watapewa hao wa Kenya, nyewe wengine mtaambiwa sijui kaleteni vyeti vya ndoa mara hivi, na bado mkilete hakuna kile kinafuatiliwa. Alafu tena lingine, sisi tumezaa watoto huku, kama sasa hii mtoto wangu yuko standard 8, huyu mwingine yuko standard 4. Haya, hao watoto nitawapeleka wapi hata tukiambiwa turudi Tanzania? Na huko Tanzania Magufuli atatupokea? Hawezi kutupokea. Vitu vingine tunashindwa kufanya kama sisi kina mama. Tunashindwa kujumuika na kina mama wenzetu kutafuta malonloni kusudi tujiendeleze kibiashara ili tuweze kusapoti watoto wetu, kwa sababu huwezi kukaa tu na kutegemea mwanaume. Kwa hiyo kama siwezi kukaa na kutegemea mwanaume ni mpaka nipate support. Sasa support nitaipata kwa njia gani kama sina ID? Kila unakoenda kila mtu anakuambia kama una ID na hakuna anayetaka kukudhamini wewe kama Mtanzania. Kwanza ukishataja hilo jina Mtanzania wanakuona kama sijui kinyesi, hawataki kukuelewa. Sasa sijui wanataka tufanye nini ndo wajue kwamba na sisi tuna haki pia ya kupewa vitambulisho ama tuna haki pia kama binadamu.
Nimeolewa kitu 97 nayo. Tukajaribu kufanya bidii na mzee, tukaenda tukachukua hata marriage certificate inaitwa affidavit. Tukapata affidavit, nikajaribu kutembea na hiyo affidavit kwa kila eneo lenye linapeana ID, sikuwa ifaulu. Nikauliza hata wenye kupeana ID hapo, nikajaribu kuongea hata na chifu, nikajaribu kuongea na madam chifu, akaniambia hii kitu ikiwa imetangazwa na rais, hiyo kitu tutatoa ripoti na mtapata ID. Lakini kuanzia wakati huu tunaona hali zinaendelea kwamba na hii teknoloji iliyotokea, kuna mambo ya kusema huwezi kupata chochote, saa ingine kununua, unanunua kitu na vitu umejiandikisha. Ni teknoloji mpya hii. Kuna mambo kama pia hata wamama kujifungua, unaambiwa mpaka uwe na kadi ya Linda Mama. Sasa unashindwa vitu kama hizo, na hatuna hizo kitu ID, tunaweza vipata vipi?
Nimeshughulikia mambo ya ID, sijafanikiwa. Sasa ninashindwa, niko na watoto huku na sijapata ID. Hata hao watoto wangu nitawasaidia vipi bila kitambulisho? Juu kila kitu sasa ni kitambulisho. Mambo ya huduma namba tulienda tukakosa. Nashindwa, serikali sijui inataka tufanyeje.
Kwa hiyo sisi tunachotaka, tunaomba serikali itusaidie tupate vitambulisho. Tafadhali, sisi ni Wakenya sasa hii. Tuko na watoto hapa. Kwa hiyo hatuwezi rudi Tanzania. Na huko tukirudi miaka imeenda, hatuwezi pokelewa.
Miaka imeenda.
Ama hamwezi sema turudi Tanzania tuache watoto wetu Kenya. Huo ni uongo. Kwa hiyo sisi kitu tunaomba tu serikali tusaidie tupate vitambulisho. Please. Kila mahali tumeenda, kila mahali tumeenda. Kwanza wakishasikia wewe ni Mtanzania, basi. Yaani wanakuambia nenda hata usiangalie nyuma. Sasa tunashindwa.
Na wakati wa kusafiri pia njiani kuna matatizo.
Ni shida. Tuko na shida yani.
Wakati wa kusafiri.
Na muda mrefu sijaenda nyumbani juu ukienda nyumbani unasimamishwa njiani, unaambiwa tuonyeshe shindano ya Kenya, kama una shindano ya Kenya tupatie kitambulisho. Sasa hivi huna kitambulisho, huna shindano, wanakushusha chini. Sasa wakikushusha chini wale mapolisi wanakwambia tunataka utuonyeshe kitambulisho. Kama hauna, kama kuna kitu kidogo unapatia ndio unapita, lakini wanasumbua. Sasa ni muda tujaenda nyumbani. Sasa mambo kama hayo yanatushinda kwa sababu hata ukiwa kwa nyumba unakuwa kama unaona kama wewe ni mkimbizi. Sababu kama huna kitambulisho wewe si ni mkimbizi. Kwa sababu tumewekwa kama mkimbizi, tukaenda kwa madam chifu, tukapigwa firimbi vizuri, hata wale ambao ni Watanzania hawana kitambulisho waje. Tukakaa na watoto, nilikuwa na mtoto wa miezi 3 mdogo. Tulipopigwa firimbi hivyo tukasema acha tuende. Nikaenda na mtoto wangu tukaanza kukaa pale mpaka saa 11. Tulipofikiwa tukaingia kwa madam chifu, ndo akasema haitawezekana kwa sababu nyinyi ni Tanzania, hiyo ngojeni kwanza kama itapitishwa ndo mtakuja. Tukamuuliza basi mngekuwa mmesema tu ni wa Kenya ndo wanafaa kuja huku. Sasa tumekuja na watu wadogo, tumetoka kujifungua saa hizi, tena unatuambia haitawezekana. Yeye haitawezekana, ikabidi turudi nyumbani.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hayo ni baadhi ya maoni ya wamama ambao na wanawake ambao wameolewa hapa nchini Kenya, hasa katika kaunti ya Taita Taveta. Wengi wao wametoka katika taifa jirani la Tanzania. Wanavyoeleza ni kwamba hadi kufikia sasa wengi wakiwa wameolewa kati ya miaka 30, wanasema hawafurahii ndoa zao kwa sababu ya kero moja, kukosa vitambulisho. Wanaeleza kwamba wametembea sehemu nyingi katika ofisi za serikali kutafuta huduma hiyo, lakini hadi kufikia sasa hawajapata. Ombi lao moja kwa serikali ni kwamba kwa sasa wanaomba serikali ihakikishe kwamba wamepata vitambulisho. Kutoka hapa.